Baada ya Kajala kusikia kilio cha muda mrefu sana cha Harmonize na kuamua kumunblock kupitia kwenye Instagram page yake, na sasa Harmonize amekuja na ujumbe konki kweli kweli kwenda kwa Kajala ambaye alimunblock siku ya jana na akaweza kulike pale kwenye posti ya mrembo huyo ama ya mwanadada huyo ambaye anamnyima usingizi kweli kweli Harmonize. Ni jambo jema na watu wengi sana wameona kama ni ishara ama ni nuru ambayo inaanza kuonekana kwa wawili hao ama katika kapo hii. Sasa na kupitia kwenye ujumbe ambao ameushare Harmonize juu ya Kajala mapema kabisa siku ya leo, watu wengi sana wameona ama wameutafsiri kwamba huenda kuna jambo jema ambalo linaweza likatokea siku za hivi karibuni, ama tunaweza pia tukaanza kuona hata picha za pamoja za wawili hawa, kwa sababu unaona kabisa kwa Kajala kama taratibu anaanza kuachia, alafu ukija huku kwa Harmonize naye unamuona kama tabasamu linaanza kuja, kama uso unaanza kuwa na nuru. Kwa kweli ni ishu ya muda mrefu kweli, na safari ilikuwa ndefu, na kila mmoja anatamani kujua kwamba mwisho wa safari hii ni lini, na je, mwisho wake utakuwaje, ni kupata ama kukosa. Watu wengi sana wamempongeza unajua Kajala kwa hiko kitu ambacho amekifanya, kwa sababu ilikuwa ni shauku yake Harmonize, na mara nyingi alikuwa anasema jamani, naomba mtu yoyote amwambie Kajala aweze kuniblock, yani kuniunblock, kwa sababu alimunfollow na akamunblock. Kwa maana nyingine Harmonize hakuweza kuona chochote kile kutoka kwenye peji ya Kajala. Leo hii mara tu baada ya kufunguliwa unblock, Harmonize amekuja na ujumbe huu hapa kwenda kwa Kajala kupitia kwenye Instagram page yake. Harmonize ameandika, "How can I love someone new when every night I dream of you? Everybody meet someone I'm going to die with." Akaweka pale vi-emoji vya maua ya rose, makopa, makisi kama yote, then akamtagi Kajala akaandika my boss. Anamaanisha kwamba nawezaje kumpenda mtu mwingine wakati kila nikilala na kuota wewe? Hayo ni maneno ya Harmonize kwenda kwa Kajala. Anasema nawezaje kumpenda mtu mwingine wakati kila nikilala na kuota wewe? Watu wengi sana wameutafsiri huu ujumbe kwa namna moja ama nyingine, huenda Harmonize tayari ameshaanza kumrudisha Kajala, ama Kajala tayari ameshaanza kurudi kwake, na ndio maana hapa anaendelea kusisitiza kwamba siwezi nikampenda mtu mwingine. Na ni kweli tumeona kabisa imekuwa ni ngumu kwa Harmonize, japokuwa alijaribu kuwa kwenye mahusiano na Brianna ambayo hayajadumu hata kwa miezi 6. Tuliona mwaka jana mwezi wa 11 walianza mahusiano na tukaona aliweza kuja Brianna wakakaa muda mchache, lakini baadaye Brianna akakiri kwamba ameachana na Harmonize na kiroho safi kabisa, na Harmonize naye alikiri kwamba ameachana na Brianna kwa sababu alishamwambia kabisa kwamba Brianna, mimi niko na wewe lakini bado sija move on. Ina maana alikuwa kwenye mahusiano na Brianna ni kama anajilazimisha. Unajua sometimes unaweza ukajihisi kama okay, I'm ready to date someone new, lakini ukiingia pale unaona kabisa mambo hayaendi kwa sababu bado kuna yule mtu ambaye ulikuwa haujamtoa. Na vile vile kitu ambacho kilikuwa kinamfanya Harmonize asiweze kumove on pia ni huu msamaha ambao bado alikuwa hajaupokea kwake Kajala, na ndio maana alikuwa hawezi kabisa, na ndio maana akaweza kuachana na Brianna kabisa, sababu alikuwa anaona ni kama anampotezea muda dada wa watu, na anakwambia hawajagombana wala nini, ni binti mzuri, ni binti msafi kabisa, ila tu ndio hivyo sasa, unawezaje kuendelea kukaa hapo wakati moyo wako uko sehemu nyingine? Kwa hiyo hapa ametuthibitishia kwamba hawezi kumpenda mtu mwingine mpya, hawezi kuwa na mtu mwingine kwa sababu kila anapolala anamuota yeye Kajala. Kwa Kajala asipoweza kurudi kwa Harmonize, tusitarajie kama Harmonize anaweza kuingia kwenye mahusiano mengine. Lakini ishu kubwa ambayo mpaka sasa watu wengi wameiona ni kama design fulani hivi tayari Kajala ameshamsamehe Harmonize, sema kurudi ndio bado. Na watu wengi sana walikuwa wanamwambia Kajala hiko kitu, embu basi samehe na ajue kwamba umemsamehe ili kidogo maumivu yapungue, kwa sababu unajua kusamehe ni jambo lingine na kurudiana ni jambo lingine, lakini kusamehe ndio very important, kwa sababu hata wewe pia unaposamehe unaweza ukajiachilia baraka kwenye maisha yako. Kuna vingi ambavyo vinafungwa katika neno tu msamaha. Ukiwa mgumu kwenye kusamehe na ukiwa mgumu kwenye kutokuomba msamaha ama kukiri kosa lako, kuna vitu vingi sana ambavyo hakika vitaenda sawa. Lakini Harmonize ameendelea kuonyesha ukomavu. Leo hii anatuambia hapa hawezi kumpenda mtu mwingine kwa sababu kila akilala anamuota Kajala, na picha aliyoiweka hapa ni ya Kajala.
Akiwa na hii ni shisha, sijui ni, I mean so shisha, hii ni ana smoke hapa. Ni nahisi ni picha tu katika pose kama la kuvuta, lakini mwenyewe Harmonize unakumbuka alituambia kwamba yeye Kajala havuti na hapendi kuvuta, na ndio maana siku ile alivyokuwa na drive gari ya Kajala, Harmonize anasema siwezi kuvuta kwa sababu mwanamke wangu, kwa sababu hii ni gari ya mwanamke wangu, na vile vile yeye hapendi kuvuta ama havuti, kwa siwezi nikafanya kitu ambacho hakipendi. Lakini hii picha inamuonyesha Kajala hapa kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo anakuambia hivyo, everybody meet someone I'm going to die. Kwa anatuambia mbo, naomba mumuone huyu mtu hapa. Ehe, nakwambia naenda kufa. Jamani, utanamwambia Harmonize usife. Usife. Huo ujumbe haukuishia hapo tu, umeenda mpaka kwenye Insta story yake. Harmonize ameweza kuandika vile vile, how can I love someone new when every bad night I dream of you. Akaandika hivyo. Sasa watu wakacomment akamwambia, jamani Harmonize, mbona bado unaendeleza mashairi? Bana, mbona kama binti ameshaanza kulegeza kamba? Wewe tulia tu, mambo yenyewe yatajipa. Unajua ni posti ambayo ni ya muda mfupi Harmonize ameweza kuiweka kwenye Instagram page yake, lakini reaction imekuwa ni kubwa sana kwa sababu kuna malaiki mengi sana na comments zinazidi kutiririka kwa muda mchache tu wa hii posti alipoanza kuiweka. Huyu hapa alimwambia Ebitoke, alicomment kwa Harmonize akamwambia, I am so happy for you my brother, may God keep blessing for you guys. Huyu anafurahi kwa ajili yao. Sasa ni kwa nini anafurahi kwa ajili yao na kuomba baraka za Mungu juu yao? Je, kwamba tayari anafahamu kwamba tayari wameshakuwa pamoja? Kwa sababu malizia na vimoji vya pete hapa, na huyu ni Ebitoke. Huyu hapa anasema kwani tayari? Yaani anauliza kwani tayari? Nimekwambia huu ujumbe wa Harmonize unawacha watu dilema, hawaelewi elewi kwamba jambo tayari limekamilika ama ni vipi, kwa sababu yani kama upo kimtego mtego fulani hivi, yani hivyo. Kwa anauliza kwani tayari? Huyu anasema kwani wamerudiana au mbona sielewi? Amesema kwa wamerudiana au mbona sielewi, yani haelewi elewi. Mwingine akasema mazito. Mwingine akasema hapa alikohoa huyu. Huyu akasema hata mkirudiana mtaachana tu tena kwa mbali, basi tusubiri, kwani mbali, basi tusubiri kidogo tu. Huyu anasema ewa, tunaoipenda hii kapo, tujuane hapa. Mwingine akamwambia Konde unayumba, bana we jeshi gani sasa? Na unaona huyu anasema sema mmerudiana nichekelee basi jamani. Okay, mwingine akasema kwamba da, we dada Kajala, unaweza ukaishi na ukakosa kupata mwanaume mwingine kama Harmonize. Sameaneni, Harmonize amejieleza kwako sana. Ukisikiliza Juma Lokole utajuta baadaye. Sio kwamba Harmonize hawezi pata mwanamke mzuri zaidi yako. Anaweza sana na sana, ila kama anakupenda mpende na maisha yaende. Unachoringa nacho utazikwa nacho tu. Hii ni dunia. Huyu anasema Kajala, harusi yenu na Hamo usimwalike Baba Levo, nakuomba. Huyu anasema kwamba one. Okay, ukija huku kwenye comment nyingine, mwingine ana comment akasema Msela ana ujasiri sana ambao wanaume wengi hawana. Tumpigie makofi jamani, afe kisa kukaba penzi, no way. Unaona, huyu anasema kwamba mechi imeshaisha hiyo mzee. Huyu anasema hii hatari, sijui itakuwaje. Kwa hiyo wengi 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 wanafikiria kwamba huenda tayari mambo yameshaanza kujipa, kwa sababu huyu alimunblock jana Harmonize, na Harmonize tukaona amelike kwenye post ya Kajala. Kwa hiyo sasa hivi anaweza kuona chochote kile ambacho anakiposti Kajala. Mara tu baada ya hivyo tukamwona Harmonize amekuja na huu ujumbe, anamwambia Kajala, nawezaje mimi kumpenda mtu mwingine wakati kila nikilala na kuota wewe Kajala wangu wewe. Hivyo my boss ni ujumbe ambao watu wengi sana wameuwekea doubt kuona kwamba mambo tayari yameshakaa sawa. Wewe unawaza nini? Unafikiria nini unavyoona hivi vitu vinaendelea kutokana na situation ile ya Kajala kumunblock, lakini leo hii tena tunamuona Harmonize amekuja na huu ujumbe. Kwako ni kitu gani ambacho kinakujia kichwani kwa haraka haraka? Unahisi kwamba ni tayari wamesharudiana hawa watu ama ni drama tu? Anyway, achilia comment, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia. Mary Joseph.